Mke wa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mama Zainab Kombo Shaib, amewataka wazazi na jamii kwa ujumla kuwaenzi walimu, kwani wana mchango mkubwa katika malezi ya watoto.
Kikubwa zaidi tuangalie walimu. Walimu ni walezi. Tuangalie kwa kina jinsi gani wanachukua jitihada ya maksudi kuwalea watoto wetu na kuwafundisha.
Mama Zainab amesema hayo huko Chukwani, wilaya Magharibi B Unguja, alipozungumza katika sherehe maalum za kuwatunukia vyeti wanafunzi wa skuli ya Laurent. Aidha, amewakumbusha wazazi na jamii kwa ujumla kwamba ushirikiano mzuri ni chachu ya mafanikio ya mwanafunzi katika kuzifikia ndoto zao.
Wazazi tuna jukumu kubwa, lakini katika jukumu la malezi yetu, nusu ya malezi ya watoto wetu tumewakabidhi walimu wetu. Kwa hiyo tunatakiwa tutoe ushirikiano katika kuwapatia watoto wetu elimu, na si tu elimu. Ambacho nimekiona hapa ni nidhamu iliyo bora, ni heshima iliyo bora, ni malezi yaliyotukuka.
Sambamba na hayo, Mama Zainab amewataka wazazi kutokuwa wazito katika ulipaji wa ada, kwani fedha hizo hutumika katika kuboresha huduma za skuli ikiwemo vitabu na kukarabati miundombinu, pamoja na kuwataka wazazi kujikita katika ulezi ulio bora ili kuepuka watoto kuingia katika utamaduni usioendana na maadili.
Watoto wetu tunaiga silka na desturi za mataifa mengine, tunatoka katika mila zetu. Hili ni tatizo na ni tatizo kubwa kwa watoto wetu ambao wako katika ngazi za juu za elimu, wanapoteza concentration ya masomo na kuanza kuingia katika vitu vingine. Hili ni jukumu kubwa la wazazi. Tusiwaeti watoto wetu katika maisha ambayo si sahihi kwao kwa muda huu. Tunatakiwa tusimamie ulezi kama sisi tulivyolelewa.
Akisoma risala kwa niaba ya skuli hiyo, mwalimu mkuu Bi Asila Abdallah Nasr amesema skuli ya Laurent iliyoanzishwa mwaka 1996 na yenye wanafunzi wapatao 1120 imekuwa ikitoa matokeo mazuri katika mtihani ya kitaifa na kuzalisha wanafunzi wengi wenye vipaji mbalimbali. Sambamba na hayo, mwalimu huyo ameainisha changamoto kadhaa zinazowakabili ikiwemo wingi wa kodi za serikali.
Kwa mfano vile land lease, stamp duty, SDL, TRA, ZRB, na pia tunalipia leseni mbili, moja Wizara ya Elimu kwenye kitengo cha mrajis na nyingine manispaa. Tungeliomba tuweze kusamehewa alau kodi moja kama walivyosamehewa skuli zote za private huko Tanzania bara. Wao wamesamehewa SDL. Kwa hivyo na hapa Zanzibar tunaomba tahfifu ya hizi kodi, kwani zimekuwa nyingi sana kwa upande wetu.
Nikiripoti Abed Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais.